Mkoa wa kwanza Tanganyika ya wakati ule kuwa na viwanda ulikuwa Tanga. Utawala wa Kijerumani walijenga viwanda vingi sana vilivyotoa ajira kwa wananchi wa Tanga na mikoa mingine. Tunaweza kusema Tanga ya wakoloni ilinoga kiviwanda kuliko Tanga ya sasa ambapo viwanda vingi vimebaki magofu. Mzee Mnyamisi mwenye miaka 83 anajaribu kutukumbusha Tanga ya wakati ule na ya sasa.
Chetunichetu.
Kwanza tungependa kujua umri wako.
Umri wangu ni kama miaka 82 au 83. Nimezaliwa mwaka 1938.
Mwaka 1938.
38.
Mbona unaonekana bado chuma namna hiyo?
Sikujiweka kidigodigo, nimejiweka nimefanya kazi nyingi.
Ukujiweka kidigodigo.
Kidigodigo ni kabila, lakini wengine wanataka kukaa tu hata kujituma.
Maana yake Wadigo si kabila lakini na nale nale, rojo rojo.
Nane nane rojo rojo tucheze bao basi zana, hata kujituma. Baadhi yao, sio wote.
Au watani wako.
Hasa watani wangu, mimi ni Mdigo.
Awe ni Mdigo.
Ni Mdigo.
Akwa unazungumzia kabila lako lilivyo, yani wengi wao, baadhi yao yani.
Kabila langu baadhi yao. Na Mungu kajalia Wadigo na maeneo ya ardhi kubwa sana, lakini hawapendi kuitumia ardhi. Hawapendi kuitumia. Ni wachache sana.
Kwa nini?
Wengine wanashiba kuona mali tuliachiwa na baba, minazi inatosheka, sisi kuna nyumba baba, lakini natakiwa kwa wakati huu lazima ujitume.
Sasa
Lazima ujitume kama vijana vile wanavyojituma.
miaka 83, mwaka 1938 umezaliwa.
38. Ndio.
Sasa kwa inawezekana hata ngumi unaweza kunja hapa.
Na kupiga kabisa kabisa kama vile anavyopiga Nino Mwakinyo.
Acha masiara. Hebu piga ngumi kama tatu hapa. Mwakinyo. Kwa sababu Mtanga mwenzenu.
Ni kijana wetu. Ni kijana wetu. Ni kijana
Umenitajia Mwakinyo, kwa mzee uko fiti.
kabisa.
Kwa hiyo vijana hapa kitongojini hawakusumbui.
Vijana hapa hawanisumbui, lakini wana nidhamu zaidi hapa. Hawezi kunipiga. Tunashirikiana nao kilimo na kila kitu.
Sasa mzee Mnyamisi, hebu niambie sasa kitu kimoja sasa. Tunarudi kwenye historia ya Tanga. Muingiliano kiuchumi Tanga ilikuwaje mwanzo miaka hiyo ya ukoloni mpaka sasa hali ikoje?
Tunakotoka kiuchumi, wengi katika watu wa Tanga walikuwa wanatumika katika mashamba ya mkonge, katika estate kwa manamba. Tusikia Marungu Estate, Amboni Estate, Mwera Estate, Lugongo Estate, Korogwe Estate. Lakini miaka nyuma mashamba yamekufa, sasa kila mmoja anamiliki mashamba yao waliachwa na wazazi wao, wengine wanajielimisha wenyewe.
Lakini Tanga mwanzo ilikuwa inaongoza kwa viwanda. Na kwa historia Tanga ni tunasema ni mkoa wa kwanza kabisa wa viwanda vingi kwa sababu Wajerumani waliweka kambi yao hapa. Viwanda viko wapi sasa hivi?
Viwanda vingi vimekufa baada ya serikali yetu kuingilia kati mwaka 61 baada ya uhuru kuendelea. Walikabidhiwa wananchi wazawa, lakini walishindwa, wameviua zote, wameua hizi bodi hizi zilizokuwa zinawekwa ndani. Viwanda vingi vimekufa. Kwa hiyo uchumi wa serikali huko nyuma, awamu ya kwanza ilivyoweka kwamba iinue nchi, swala la viwanda, viwanda vingi vilikufa mpaka awamu ya pili vilikufa. Lakini tuishukuru awamu ya tano, tushukuru sana sana kijana wetu Magufuli, muda wa miaka 4 amefungua viwanda karibu 400 na kila kitu.
Sasa kwa hiyo viwanda vingi viliuliwa na Wanatanga wenyewe.
Wenyewe viongozi waliokabidhiwa ndio walioua viwanda, sio Wanatanga wenyewe. Baadhi yao walishiriki kuhujumu, wengine walikuwa mawaziri wasimamie viwanda, wameitafisha wenyewe.
Kuhujumu. Lakini wazee mlikuwepo kipindi hiko, mlikuwa vijana kipindi hiko, kwa nini hamkushauri?
Tulikuwepo, lakini vijana ni tulishauri, lakini mwenye uwezo ni yule aliyeshika kisu. Wewe ukishika mpini unashindwa kuukata. Sasa hivi tuna uwezo, lolote unalozungumza kama nyinyi watu wa serikali kujafanya utafiti na maelezo kupata ushauri kama hivi. Zamani alikuwa hakuna hii. Huwezi kumkuta mwandishi kuja kupata maelezo, yani kuwasaidia wananchi. Maana nyinyi mnatusaidia sisi katika wananchi waandishi. Tanga Television, TK inatusaidia mwangaza.
Kwa hiyo viwanda vingi vilikufa kwa sababu ya uongozi mbovu,
Kwa sasa hivi unasema vinafufuka.
vimefufuka.
Lakini Tanga ya labda Tanga ya miaka ile ya miaka 5, 6, 10 iliyopita nyuma huko. Mimi nishakuja Tanga. Lakini naiona iko vile vile, maendeleo hayaonekani. Yaani mtu akija una Tanga ile ile.
Hapana, Tanga imeinuka bwana.
Unajua tofauti na Dar es Salaam. Dar es Salaam tunasema ukikata mtaa huu unakuta barabara za lami, unakuta mataa, unakuta madaraja, flyover, sijui nini. Lakini Tanga mimi nimekuja miaka 5, 6 nyuma iko vile vile. Nini tatizo hapa?
Tatizo kwamba uchumi wa halmashauri haukui, halmashauri ambao tuliweka madiwani. Lakini sasa hivi kama watafuatia vitega uchumi madiwani, Tanga itabadilika katika uchumi, licha ile karadha ambayo inapewa ruzuku na serikali. Tanga inainuka na imo katika mfumo wa kuinuliwa. Leo chukua mfano, mimi nimeinuka barabara ya Mabawa ile, unakwenda kwa Selemani Faraja ambayo inakwenda mpaka Makorora. Kwa miaka 70 alikuwa barabara ile haijulikani kama itatengenezwa. Leo watu wanakwenda, maendeleo. Duga unakwenda mpaka kule TK kule, ukaita safari zote, ni maendeleo barabara. Leo mkuu wetu wa nchi anataka kutengeza barabara Tanga Tupangani mpaka Bagamoyo kwa lami, bandari hiyo inachimbwa kisima pale, ilikuwa meli zinaweka nje na kuna mapantoni. Leo ile pale gati zinachimbwa meli pale, machina wanachimba. Yani ni uchumi huo, lengo la serikali ya awamu ya 5. Meli zitaingia pale inatenge, hata zile gharama za mzigo unatoka salama, sio uende kule upeleke pantoni. Kwa hiyo ukiniambia uchumi haujakuwa, umekuwa
Umekuwa tofauti na nini?
na tofauti na huko, na naamini kwa mkurugenzi wa jiji la Tanga anaweza, Daudi Maige, Daudi Maige na meya wake na yule mchumi anaitwa Ramadhan Kombo Posi, wa kukaa na madiwani wataitengeneza hiyo baada ya miaka 5. Mkurugenzi mimi naamini kwa mkurugenzi tulionayo huyu Daudi Maige ataitengeneza Tanga.
Kwa Tanga itabadilika.
Namuona ana moyo. Juzi juzi kwenye mkutano hapa amezungumza kuwasaidia watu, akamata boti huko na mazingira, anazitengeneza wapelekee watu wa Marongo na watoto wa shule. Ni mkurugenzi gani anaweza akatoa vitu hivyo? Hakuna nchini, lakini ana moyo, anasaidia. Ila sisi tumsaidie mkurugenzi.
Hebu sasa tuende kwenye vivutio vya ndani vya utalii ambavyo mtu akija Tanga atashangaa. Mfano ukienda Moshi kuna mlima wa Kilimanjaro, Mikumi huko Morogoro, si Mbugani, tumeenda Iringa kwa Wahehe, kuna mapango kule kwa kina Chifu Mkwawa.
Tuna mapango sisi Amboni pale ya enzi na enzi, naingia utaona vivutio vya kila aina, vyoja viko pale Amboni, kama umewahi kufika mwandishi pale. Sisi leo katika Tongoni hapa tuna vivutio vya vita kuu, enzi ya watumwa walipita pale. Yapo, mtakwenda mtaona mahekalo, pana sehemu zana ya serikali wapo hapo na bendera ya serikali, utaelezwa pale palikuwa nani ni nani na makaburi yao yapo pale. Watumwa walikuwa wakipita hapa wanakwenda Zanzibar, wanapita, ipo hapo. Tuna madini Maramba huko Daluni, kuna sehemu ya mashamba, kuna maeneo maalum ya madini, ni vivutio. Wataalamu wako wanachimba sehemu za Handeni huko, ni mkoa wa Tanga, ni vivutio. Wataalamu wanasema petroli imo baharini, wanaifanyia utafiti.
Labda kama una ushauri, changamoto gani ambazo labda unataka zitatuliwe na serikali, kwa sababu serikali sikivu, na lengo la kipindi hiki pia kukiwa kuzuri, kukiwa kuna changamoto, watu wengi watakuja kutalii Tanga. Labda kitu gani ambacho unataka serikali kifanye?
Naiomba serikali tena ifanye haraka sana
Mwambie wanakusikiliza.
katika kijiji cha Tongoni tuleteni umeme Migombani mpaka Manyumbwe mpaka Lumbwa. Kitu cha pili, barabara mbaya sana, wanapewa makontrati wanatuwekea tope tupu. Cha tatu, tunataka kituo cha polisi. Leo kata tatu hazina, Marungu huku Kirare, Tongoni hatuna kituo cha polisi. Tumezungumza mpaka leo hatuna hospitali ya kata, tuna ya kijiji. Dokta mwenyewe pia mtu akitaka kuzaa mpaka apeleke Pongwe.
Nadhani wenye mamlaka wamesikia. Ujue kilio cha mtu mzima, wanasema kilio cha samaki machozi anakwenda na maji, lakini kilio cha mtu mzima ujue kina sababu. Mzee Mnyamisi anaongea Kupitia kipindi hiki cha Chetu ni Chetu. Basi mimi nashukuru bwana mzee Mnyamisi, nashukuru sana.
Mnyamisi.
Amemwona mama pale ametulia.
Ndio. Ndio.
Kwa mke wako mwingine yuko wapi? Dar es Salaam.
Korogwe kule kwa Mndolo.
Korogwe.
Kijana mdogo dogo.
Mama ana wivu?
Hana wivu.
Acha masiara.
Anajua maendeleo.
Kuoa.
Yajua maendeleo. Mimi nimeshaoa watoto 7 sasa pia kawaona. Hana wivu yule.
Yeye ndo mke mkubwa.
Mkubwa yeye.
Kwa hiyo hana shida Ametulia.
Hana shida, umeona pale? Ametulia, akivaa yule wamsahau.
Acha masiara.
Acha mchezo na apiga jembe ajabu. Kabisa rafiki yangu.
Naona chuma cha mzee Mnyamisi kile, anasema akivaa na msahau. Na mzee una wivu kabisa.
Mimi wivu lazima niwe nao.
Bwana.
Ukichukua mke wangu mimi nitaminyana na wewe.
Acha masiara.
Hala sina namtunza. Mimi nikanunua dera uje utengeneze kwa nini? Nitembee naye mimi na dada lake.
Na zile imani, zile Tanga, zile imani za hamna zile za kupuliza zile.
Amna yeye.
Maana inawezekana tunaogopa.
Amna. Amna.
Mtazamaji bwana, niko kwenye kijiji cha Migombani kwa mzee wangu Mnyamisi hapa.
Migombani.
Tunaendelea kupiga story. Kipindi bado kinaendelea, tunaitembelea Tanga. Kwa sasa hivi tunaenda sehemu nyingine.
Tongoni kwa makofu.
Tongoni, tunaenda sehemu nyingine. Tuko pamoja, pana shaka, usiondoke kwenye runinga yako.
Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na ofisi ya mkuu wa mkoa, tunaweza kusema kuna ari kubwa ya kuboresha sekta ya utalii na vituo vya ndani ambavyo vinaweza kukutamanisha kuja kuiona Tanga na uzuri wake. Fukwe za kisasa, mahoteli makubwa ya hadhi ya kitalii kama Tanga Beach Resort na Spa, Nyumbani Hotel, Mkonge Hotel. Bado kuna milima ya Magoroto ambapo kuna uwekezaji mkubwa unaowaleta watalii wa ndani na nje ya nchi kuja kufurahia mandhari ya eneo hilo.
Yeah. Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu kwa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila, asili ya Mtanzania. Yeah. Chetu ni chetu, chetu ni chetu.
Mtazamaji wa ITV, baada ya safari ndefu ya kutoka Muheza mjini pale kupandisha milima yenye mfanano kabisa na milima ya Usambara. Kama ulishawahi kufika kule Lushoto, kuna ile milima ambayo unapanda kwenda Lushoto, lakini kuja maeneo haya Magoroto campsite, eneo ambalo ni kivutio tosha kwa wale wakazi wa Tanga, lakini kwa wewe ambaye uko nje ya Tanga, yamkini yawezekana mara ya kwanza kujua vivutio ambavyo viko Tanga, basi eneo hili pia ni maarufu sana. Nafika sasa kukutana na mwenyeji wangu ambaye yamkini tutajua mengi kuhusiana na eneo hili ambalo ni mvuto mkubwa kabisa kwa mkoa huu wa Tanga. Tanga ya wenyewe, Tanga ya Wazigua, Tanga ya Wasambaa, Tanga ya Wadigo, Tanga ya nani wengine, Wasambaa sijui hao tumewataja, Wabondei.
Wabondei, Wasambaa, Wadigo, Wasambaa. Yes, ndio Wabondei.
Basi niko na mwenyeji wangu bwana, mimi naitwa Sande Temba. Kipindi hewani ni Chetu ni Chetu kutoka Dar es Salaam, ITV kituo bora cha matangazo. Tumetembelea huku, tumejaribu kuvinjari Tanga, kuiona Tanga, lakini tunataka kujua hapa Magoroto kunani, kuna nini hapa?
Karibu sana ndugu, karibu sana. Kwa majina naitwa Kasoro Sobo, ni meneja mhasibu na utawala katika Magoroto Forest Estate.
Asante sana. Sawa sawa.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha na mjionee wenyewe vivutio mbalimbali na michezo na activities mbalimbali zinazopatikana katika eneo letu la Magoroto, ambazo nyingi ni za kujifunza, nyingi ni za kukufanya uburudike na nafsi yako. Na wakaribisha tuweze kuzunguka na kuona maeneo yetu yaliyopo na vitu ambavyo vinapatikana katika.
Hili ni eneo gani kwanza la mwanzo mwanzo? Maana umeona kuna watu wanakula mziki kweli kweli kule.
Wanamuziki wengine wapo wanacheza dart game pale.
Wengine wanacheza darts hapa. Hii ni hapa ni wapi hapa?
Hapa kwanza kabisa, hapa ni sehemu ya bonfire. Tunaweka moto hapo, wageni wetu ukifika kagizagiza hivi waanze kuota moto, kwa sababu ndio Hili banda ni kwa ajili ya nyama choma, ambapo wageni wetu wakifika wanaweza kuweka oda na kuchomewa nyama zao safi kabisa hapo na kupata kitu kilicho bora.
Hapa.
Lakini pia ukija upande huu kuna hii banda kubwa kabisa la kiasili ambapo ndo sehemu ambayo tuna sevu kugawa, tunatumia kugawa vyakula. Muda wa vyakula ukifika vinatolewa jikoni vilipoandaliwa vizuri na wapishi wetu wataalam na wazuri katika masuala ya upishi, kinawekwa hapa kwa ajili ya wageni kupata chakula. Pia tukisogea upande mwingine kuna campsite bar yetu pale. Ile ni baa ambayo tunaweka vinywaji vya aina mbalimbali. Vinywaji vyote, vinywaji vikali, vinywaji laini kwa ajili ya watoto na wale wasiotumia vinywaji vikali, vyote vinapatikana katika baa yetu. Na hii ni sehemu ya watu kujidai. Wakichukua vinywaji vyao basi wanaweza wakakaa hapa kupata moja mbili tatu, huko wanabadilishana mawazo, lakini pia na kufanya activities na michezo mbalimbali kama tunavyoiona na kuimba. Ni fursa yao kuenjoy. Tunatumia fursa hii kwa ajili ya
Twende. Tuendelee bwana, mimi nakula rumba unajua.
kabisa kabisa, tunaweza tukajiunga.
Mtazamaji, ndio Chetunichetu bwana.
Yes,
Nimetekwa na rumba la mabwana hapa.
Seya akipiga na bei mama, tolea mama Afrika. Tanzania ya wapendanao, Tanzania ya kupendeza, Tanzania ya magoroto, Tanzania, Tanzania we, Tanzania, Tanzania we, Tanzania, Tanzania we, kupendeza, nchi ya kutamani, Tanzania, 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 Tanzania,
Wapi Magoroto? Tanzania, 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 twende. Kupendeza. Acha we. Tanzania, na wewe. Tumekuja Magoroto wewe.
Magoroto,
Tumekuja Tanga.
Tanga, Tanga,
Kujua yale ya Tanga.
kunani pale
Tanga ya Watanzania.
Tanzania,
Tanga ya Watanzania.
Tanzania,
Ndio tunafurahi, ndio mambo ya Magoroto.
mambo ya magoroto hayo.
Twende, twende.
kula raha, kula raha, kula raha, Magoroto, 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 Watanzania jo, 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 Watanzania
Acha we. Twende. Tanzania. Tupende vya kwetu.
Watanzania tupende vya kwetu, maana kila kitu kiko ndani yetu. Usije piga kelele ukashangaa utamu upo tu. Wapi tena, wapi tena? Tanzania, Tanzania ya nani?
Tanzania
Tanzania ya nani?
ya Magufuli, ya Magufuli.
Magufuli. Tanzania, kila kitu kipo shwari, mambo poa tu, lakini ni mimi kama mimi tu.
Twende ITV.
Usije piga kelele wapi unataka kwenda, we nasema Tanzania, Tanzania, Magoroto, Magoroto,
Tanzania, Tanzania. Twende
Tanzania, shukrani kabisa
Magoroto, Magoroto, Magoroto.
mtazamaji, hii ndio raha ya kutembea mikoa mbalimbali Tanzania. Tuko Tanga, wanasema Tanga yenye raha, wanasema Tanga ni raha. Tanga waja leo si uondoka leo tena, Tanga waja leo kuondoka ni majaliwa. Ni Magoroto. Nilikuwa napata historia kidogo, maelezo kutoka kwa rafiki yangu hapa, lakini mziki uliniteka kidogo. Hii ni kuonyesha namna gani tumekuja Tanga ili kuwajuza Watanzania vitu ambavyo vimejificha Tanga. Bwana, sasa sikiliza, ya hapa yako mengi, tukatafute sehemu tutulie ili unipe kinagaubaga kuhusu Magoroto.
kabisa, kinagaubaga kuhusiana na vitu vyote vinapatikana na uzuri wake
Na uzuri hapa Magoroto kwamba mara mvua inanyesha kidogo, mara inaacha, hali yao nzuri sana.
kabisa kabisa. Hali ya hewa ni nzuri kabisa kwa sababu ya hii milima na msitu tuliokuwa nao, basi hali ya hewa ni murwa inayoruhusu wageni kufanya michezo mbalimbali, activities mbalimbali bila kuchoka.
Sasa wakati unakuja njiani kuna kamvua kalinyesha nyesha. Sasa hivi naona kamekata.
Ehe, kamekata, watu wanaendelea na kuburudika,
Sasa tunaendelea mawingu mawingu kidogo, hata ikinyesha haina shida. Raha kama hii.
haina shida, haraka kama hii.
Twende tukapumzike pale kwenye kibanda ili tuongee.
Karibu sana.
Mtazamaji usiondoke, hii ndio ITV Superbrand, chetu ni chetu, chetu kitabaki kwa chetu. Bwana twende. Bwana, hivi vibanda wanatumia watu kwa ajili gani?
Hivi vibanda wageni wanatumia kwa ajili ya kukaa, kupumzika baada ya kufanya shughuli na michezo mbalimbali ya kwenye maji. Wanakuja kupumzika, kupata vyakula, kupata vinywaji, lakini pia na kupiga stori mbili tatu, kubadilishana mawazo, wakiwa wanaangalia mandhari nzuri ya bwawa pamoja na misitu inayopatikana na miti inayopatikana katika maeneo hii.
Wakiwa wanaangalia mandhari ya bwawa. Sasa Tanga tuliyotembelea na vivutio vingi sana. Na kama nilivyosema mwanzo wakati umenikaribisha pale, lengo nia ni kujaribu kutangaza pia utalii wa ndani na vivutio vya ndani. Watu wameshazoea kusikia mlima Kilimanjaro, Mikumi, Serengeti, Manyara, lakini huku Inawezekana si masikioni kwako kusikia mara kwa mara. Lengo la kuanzisha Magoroto ni nini na ili jina Magoroto limetoka wapi?
Cha kwanza kabisa jina hili Magoroto ni jina ambalo limepewa eneo hili baada ya mtawala wa kwanza kabisa wa hili eneo kabla ya kuja kwa wakoloni.
Kabla ya kuja kwa wakoloni.
Yes.
Kwa miaka
Miaka ya 1880 kurudi nyuma, ambapo eneo hili Wajerumani na Wajerumani, yes.
wakoloni ambao ni Wajerumani hao. Maana Tanga ilitawaliwa kwanza na Wajerumani.
Sasa eneo hili lilitawaliwa na chifu anaitwa Chifu Goroto kabisa.
Chief Goroto.
Na the name, hilo jina Magoroto likapewa ile eneo kutoka kwake yeye. Na watu ambao walikubadilisha hili jina kuja kwenye Magoroto ni Wajerumani baada ya kuchukua ile eneo kutoka kwa Chifu Goroto. Yes.
Walikuwa huyo Chief Goroto alikuwa kabila gani?
Wasambaa, wenyeji wa huku ni Wasambaa, wengi ni Wasambaa.
Wasambaa. Kwa hiyo na huku imekaa kama Lushoto Lushoto, maana milima mengi, milima mikali kweli kweli wakati tunakuja huku.
Yes. Kabisa kabisa kabisa. Lushoto na Magoroto zinapatikana katika safu za milima ya Usambara, milima mikubwa ambayo utaipata katika mkoa wa Tanga.
Sawa sawa.
Lushoto ni milima ya Usambara magharibi, Magoroto ni milima ya Usambara mashariki. Kutokana na zote zipo katika safu za milima ya aina moja, ndiyo maana mandhari inafanana.
Inafanana. Inafanana. Kwa wale Wachaga ambao wako kule Uru, kuna Uru Mashariki na Uru Magharibi, kule Kishimundu na huku Uru West huku ambapo viko vijiji vingine. Ndio mfano wa anachozungumza huyu bwana, milima ya Usambara, Lushoto na huku Magoroto. Sasa niambie, ili bwawa limechimbwa mwaka gani na lengo kuu lilikuwa nini, ili tuanze kudodosa vitu vizuri ambavyo viko hapa
Nashukuru kabisa. Hili bwawa lilichimbwa mwaka 1956 kabla ya uhuru.
kabla ya uhuru?
Bwawa hili lilichimbwa na watu kutoka Switzerland. Hawa watu ndio walikuwa kipindi hicho wanamiliki hili eneo na walilifanya kuwa shamba la mafuta ya mawese. Kwa hiyo wakapanda michikichi mingi sana, na ndio maana katika eneo letu hii utaona kuna michikichi mingi sana.
Naiona
Sababu ya kuchimba hili bwawa ilikuwa unatafuta kujenga mazingira ya wao kufanya recreational activities wakati wakimaliza zile kazi zao za kila siku za kwenye kuendesha kiwanda chao cha mafuta ya mawese, kuvuna mawese, basi wakawa wanatafuta shughuli nyingine mbalimbali za kufanya wao waweze kuburudika baada ya kazi.
waburudike. Kwa hiyo wakasema tuchimbe ili tunaogelea tunafanya nini? Haya maji ni maji ya kuwekwa manake, ama ni maji ya mvua ama ni maji gani? Na huwa yanakauka, labda swali jingine hilo.
Haya maji hayajawahi kukauka. Hili bwawa toka lichimbwe halijawahi kukauka, na chanzo cha haya maji ni chemchemu. Katika milima yetu ya Magoroto tunao huu msitu ambao unatusaidia kutunza vyanzo vya maji, chemchemu ambazo zinapatikana huku, na hizo chemchemu ndio ambazo zinaingiza maji kwenye hili bwawa. Lakini pia kwa wakati huo huo kuna njia ambayo ilitengenezwa wakati inatengenezwa hili bwawa kwa ajili ya kutoa maji kwenye bwawa. Kwa maana nyingine, walijua kwamba chemchemu ikiwa inaendelea kuingiza maji, mwisho wa siku atatokea mafuriko kama yasipotoka.
Mafuriko. Sasa.
Na njia yenyewe ambayo tunaiona hapa ya kutoa hiyo maji ni huo mfereji hapo tunaoona hapo.
Ndio naona maji yanaondoka. Kwa hiyo yanakwenda kwa wanakijiji haya.
Yanaondoka.
Yanakwenda kwa wanakijiji huko, si ndio?
Hayo yanakwenda huko chini kwenye milima chini.
Ama kwenye vijiji sehemu nyingine huko. Mazuri hapa Magoroto kwa sababu lengo pia ni watu waweze kujua na kuifahamu. Mimi naona, nashuhudia na watazamaji wanaona pia kupitia kituo bora cha matangazo ya ITV, kipindi Chetunichetu. Mazuri gani mengine ambayo yanapatikana hapa ungependa watu wafahamu ili tukija Tanga unasema naam, Tanga ya wenyewe, Tanga kunani, waja leo kuondoka majaliwa.
Magoroto tuna vitu vingi na vivutio vingi sana. Vingi vya kujifunza vipo, lakini vingi vya kukufanya uburudike na nafsi yako na wale ambao utakuja nao.
Naam.
Katika hili bwawa toka lilivyochimbwa mwaka 1956 ambalo halijawahi kukauka na maji yake ni mazuri, masafi kama nilivyoambia ni maji ya chemchemu. Tuna michezo mbalimbali ya kwenye maji ikiwemo kuogelea, lakini pia kuendesha mtumbwi, lakini pia kufanya kuvua samaki pamoja na kuendesha mitumbwi ya mianzi.
Ukiachana na michezo ya kwenye maji, lakini pia katika milima yetu tumetengeneza njia. Tumeona kama wageni wanaenda kwenda kupanda milima ya Kilimanjaro, na sisi tuna milima yetu ambapo tunaweza tukatengenezea vivutio mbalimbali, wageni wakawa wanapita kwenye hizo njia kupanda milima na kwenda kwenye hiyo vivutio vinavyopatikana katika hiyo milima. Mfano mzuri, tumetengeneza hiking trail ambayo inakuongoza mpaka kwenye waterfalls. Kama nilivyowaambia ndugu watazamaji kwamba Magoroto yetu hii ina vyanzo vingi sana vya maji ambavyo mwisho wa siku vikijumuika pamoja vinatengeneza mito mbalimbali, lakini pia vinatengeneza vivutio kama hizo maporomoko ya maji.
Yako wapi? Yapo.
Haya maporomoko ya maji yapo katika eneo letu la Magoroto, tunawakaribisha Watanzania mbalimbali waje kujionea kwa macho yao vile vile. Ukitoa hayo pia tunapatikana katika mazingira ya kiasili na tumejaribu chochote ambacho tunakifanya kutunza mazingira yetu ya kiasili na mazingira yetu ya kuvutia, kijani inayotawala. Tunataka mgeni anapotoka mjini basi akija huku kweli anaona tofauti. Mawazo, matatizo, stress za hapa na pale ambazo anazo mjini, basi akija huku akikaa katika mazingira ya kiasili basi anaweza kasahau yote ambayo yanamsumbua katika nafsi yake, katika kichwa chake, na kujifunza vingine, lakini pia na kupata muda wa kuburudika. Katika eneo letu la Magoroto pia tuna wanyama wadogo wadogo ambapo wapo katika maeneo yetu wanapatikana, tunaita chameleon tour. Tunawapeleka wageni wetu wakawaone hao vinyonga ambao wanapatikana katika milima yetu hii ya Magoroto. Vinyonga wa aina mbalimbali, species za aina mbalimbali za vinyonga zinapatikana katika milima yetu ya Magoroto. Tunawakaribisha wageni waje tuwapeleke wakawaone na kuwafundisha tabia zao na vitu vyao vyote kuhusiana na jamii ya vinyonga ambao wanapatikana katika milima yetu ya Magoroto. Sanjari na hilo, kwenye kutunza hayo mazingira tuna kilimo tunachokifanya. Hicho kilimo tunachokifanya ni kilimo cha kulima mazao ambayo hayaharibu mazingira na mazao ambayo yanahitaji utunze kwanza mazingira ili uweze kupata mazao ambayo unayataka. Tunalima kilimo cha viungo, viungo ambavyo kwa namna moja au nyingine inakubidi uwe na miti, inakubidi uwe na msitu, inakubidi uwe na ardhi ambayo haijatiwa kemikali, ardhi ambayo ni nzuri na ina rutuba ya kutosha ili uweze kukifanya. Kwa hiyo sisi ni kama motisha kwetu kukifanya hichi kilimo ambayo inatupa motisha kwa njia moja au nyingine kuweza kulima kwa ajili ya kulima na kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo tunafanya kilimo cha viungo ambapo tunalima zao kama iliki, tunalima zao kama karafuu, tunalima zao kama vanila, ambapo hayo mazao yote kuyalima lazima uwe na msitu.
Na mnalima ya kutosha kabisa, yaani ambayo mnaweza kuvuna na kuuza.
Tunalima ya kutosha kabisa, tunavuna na kuuza
Kwele Pemba huko imehamia hapa.
kabisa kabisa. Tanga hii
Lakini Tanga pia kwa viungo ndio kwenyewe huko.
ndo kwenyewe huko, ndo kwenyewe
Pangani pangani viungo viko vingi sana, na huku kumbe Lushoto na huku milima Magoroto, kumbe mambo yapo.
kabisa kabisa kabisa.
Na nimeona kule huduma za kulala zikoje? Nimeona kuna matenti tenti yale, si yale ni ya kulala ama ni watu tu wameegesha ama ni kitu gani hapo?
Hayo matenti hayo unayoyaona kwenye hayo mabanda ni kwa ajili ya wageni wetu kulala. Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji kwamba tumejaribu kuja na kitu kipya katika industry yetu ya utalii, ambapo tunataka wageni wetu washazoea Watanzania wengi kufanya utalii ni kwenda kwenye mbuga za wanyama tu, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba unaweza ukaja sehemu kama yenye mazingira ya kiasili ukalala na ukajifunza vitu vingine vipya na kuenjoy vitu vingine zaidi. Kwa hiyo haya matenti ni kwa ajili ya wageni kulala, na kama unavyoona imejengwa kuzunguka bwawa letu la Magoroto, lakini pia kuzunguka msitu wetu kwa wageni wetu kufanya hizo activities wakati wakiwa wanapata accommodation ya matenti.
Mamba hakuna huko kwenye bwawa?
Huku hakuna mamba, hakuna mamba kabisa ndugu yangu. Hili bwawa liko salama, hakuna mamba.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo ambazo tunaamini zikiondoka tu basi Tanzania nzima, Tanga nzima watajazana hapa Magoroto hapa?
Sawa. Changamoto ya kwanza tumeongea jambo la miundombinu ambapo tayari serikali ya wilaya ya Muheza na halmashauri ya wilaya ya Muheza imeshaliona inaendelea kutusaidia, lakini pia tulikuwa tunaomba swala la miundombinu kufika huku liweze kuwezeshwa zaidi. Ni kweli kama ulichoongea na wenyewe mmefika mmeona Barabara kidogo ni changamoto, lakini mpaka imefikia hapo tayari kuna nguvu zilifanyika kutoka kwenye mamlaka ya serikali kuiwezesha. Nadhani mmepita sehemu baadhi, mmeona kuna mitaro imejengwa, kuna sehemu kokoto zimewekwa, zege imemwagwa, lakini yote ni katika kuhakikisha kwamba wageni wetu wanafika katika sehemu ambayo wanatarajia kufika, ambapo ni Magoroto Forest Estate.
Koto zimewekwa. Mtazamaji, naamini mikoa iko mingi Tanzania. Kama wenzetu wa Magoroto, hili lilikuwa bwawa tu lilichimbwa mwaka 1956. 56 ilikuwa bwawa tu kwa lengo la wale wakoloni ambao walikuwepo huku kwa ajili ya mawese na kuishi kwao waweze kuburudika, lakini Watanzania wakatumia akili ya ziada, wakaja wakageuza matumizi. Mwaka jana, yani mwaka mmoja tu tayari ni kivutio tosha. Basi kwenye mkoa wako viongozi husika mnaoshika mpini, hebu mbuni basi, kuna maeneo mengi ambayo unaweza kuyageuza yakawa fursa, maeneo mengi yanaweza kuingizia serikali fedha za kigeni pia. Elewa kwamba hapa watu wanalipa kodi, lakini maeneo ambayo yatatangaza mkoa wa Tanga, elewa kwamba ukija Tanga kuna maeneo ambayo lazima ukifika yana historia yake. Ukienda Amboni inajulikana kweli kweli, lakini Magoroto sasa hivi panajulikana pia. Sasa kwa nini viongozi wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, wakurugenzi hawa, sijui marasi, hebu kaeni mtazame kutumia maeneo yenu hayo ili kuleta vitu kama hivi. Leo tunajivunia. Mimi nakwenda kutembea na rafiki yangu hapa, tupo pamoja, usiondoke kwenye runinga yako. Hii ndio ITV Super Brand, tunasema habari ya dunia, chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu. Twende bwana.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da, tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila, asili ya Mtanzania. Yeah. Chetu ni chetu, chetu ni chetu,
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hili ni bwawa la Magoroto. Tupo tunaendeshwa katika mitumbwi hii ya Magoroto. Mtazamaji anaweza akajiuliza kwa nini hatujaweka boti za mashine?
Ni kweli hata mimi nataka nishangae. Zile boti za mashine faster tu imetufikisha.
Zile pikipiki za mashine faster mtu anacheza nazo. Hapana, kama nilivyowaambia kwamba Magoroto hatufanyi tu shughuli ya kitalii, lakini tunafanya shughuli ya kitalii ambayo itatunza mazingira.
Sasa
Tunafanya not only tourism lakini eco tourism. Kwa hiyo tulijua kabisa kwamba zile boti zenye mashine, zile pikipiki za maji zenye mashine, cha kwanza kabisa yale makelele tu ni yanayotokana na ile injini ya kusukuma kile chombo, makelele tosha kusumbua hii viumbe hai asilia vinavyopatikana huko, lakini pamoja na mazingira tulivu ya kiasili yanayopatikana huko. Na ndio maana tukasema kwamba hapana, sisi kwa sababu tunatunza nature yetu, tunatunza asili yetu tuliyokuwa nayo na kutunza vitu ambavyo viumbe hai vinavyopatikana huku, basi tutatengeneza mitumbwi ya kiasili ambapo wageni wetu watakuwa wanapata nafasi ya kuendeshwa ndani ya hiyo mitumbwi na kujionea wenyewe baadhi ya vivutio vinavyopatikana katika msitu huu, lakini pamoja na kuchukua nafasi hii kuendeshwa katika mtumbwi kama huu wa kiasili zaidi.
yeah. Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da, tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia.
Pamoja na uzuri huu wote, bado vijana wa Tanga wana lao la moyoni. Selemani Amiri Msei toka kijiwe cha Mabanda ya Papa anafafanua kiundani nafasi ya vijana na changamoto zao katika jiji hili la Tanga.
hapa ninaye kijana mwenzangu, lakini ni mkazi wa Tanga. Yeye atajitambulisha jina lake, lakini tutayaona yale ambayo yanawasibu vijana. Mimi naitwa Sande Temba, nimetokea ITV, kipindi hewani ni Chetu ni Chetu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Msei.
Ni mwenyeji wa Tanga hii na tupo hapa Tanga mjini.
Na hili ni eneo gani labda?
Hii tunaita mabanda ya papa.
Mabanda ya Papa. Kwa nini imeitwa mabanda ya Papa?
Pameitwa mabanda ya papa kwa sababu ukiangalia macho yetu yanakoelekea kulikuwa kunauzwa papa wengi sana. Yani kuwa ni mabanda kwa maana sehemu ya mauzo ya papa. Sawa. Kwa hiyo na mpaka leo bado tukisogea kule utakuta biashara inaendelea, lakini sio kama ilivyokuwa nyuma.
Tunapiga story na vijana wa Tanga. Kama unavyoona wako busy kwa kweli, wanaendelea shughuli zao na sisi tunapiga ya kwetu. Lengo ni kujua tu historia ya Tanga na vijana katika harakati zinazoendelea. Vijana wanachakalikaje yani? Maana swala ni kuchakalika. Vijana wengi wanapiga kazi ama vijana wamekaa katu wanategemea nguvu za wazazi. Maana kuna vijana wengine wanategemea wazazi, wazazi wakiwa na nyumba mbili tatu hawataki kufanya kazi. Huku Tanga ikoje?
Asili ya vijana wa Tanga, na naomba ili nilitoe kama wito. Kuna watu sio watani wetu, lakini wanatukosea adabu wanaposema vijana wa Tanga wamekaa tu yani hawafanyi kazi. Mimi wangekuwa watani wangu, mimi ningewaambia neno moja tu, labda anaona labda vijana wa Tanga hawafanyi kazi, amlete labda dada yake akae huku kama wiki 3 4.
Sio kazi hiyo sasa. Kazi hizi.
Sawa. Hapo nimekuelewa.
Kazi ya kutafuta hela maisha.
Kazi vijana wa Tanga wanafanya. Na kwa nini nakwambia vijana wa Tanga wanafanya?
Jamaa huyu amechomekea na watani wake. Kwa hiyo
Kwa hiyo vijana wa Tanga wanafanya kazi kwa sababu mbili. Mjerumani alipoamua kuja kufanya structure ya bandari, lazima alikuwa amefanya tathmini ya kujua, je, nguvu kazi hapa ipo? Mzungu hapotezi nguvu yake ambapo mahali ambapo hapana mashiko. Lakini hata ukiangalia Tanga ilikuwa ndio mkoa wa kwanza unaoilisha Tanzania nzima kiuchumi. Tanga ilikuwa ndo tunaongoza, kama ilivyokuwa kielimu. Tanga sisi ilikuwa ndo tunaongoza. Lakini pia hata kwa asili ya watu wenye akili nyingi, watu wa Tanga wana akili nyingi. Unapokwenda kwenye mikoa au nje ya Tanzania, mahali ambapo utamkuta kijana wa Tanga mmoja atakuwa kama ndio kiranja pale. Wana asili ya, tunasema wana asili ya upeo mkubwa. Sasa hakuna mtu mwenye upeo mkubwa alafu ajikalie ovyo ovyo.
nani ana kipaji chochote hapa? Hamna? Hebu njoo, njoo hapa, njoo. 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 Hebu imba kidogo, imba, ngoja kwanza. Imba kidogo, imba. Imba, geukia huku, geukia huku.
Kumbe mwejidai lakini mwatushodondoa. Kumbe mwejidai
Dai lakini mwajishododoa. Kumbe piga makofi basi.
ila utamu baba, ila utamu mama. Weka moto.
Hapo twende chini, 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 chini. Asante. Bwana, haya ndio mambo ya kijiweni. Unajua kijiweni kunakuwa na stori mbalimbali. Kwa hiyo wakati sisi tunapiga stori kuna burudani nyingine inabidi tuzipate. Tuko Tanga hapa. Kwa hiyo nilikuwa na mapumziko madogo ili Msai naye anywe maji. Tuendelee bwana. Ulisema
Huyo ni kijana ya Kidigo.
kwa hiyo ndio wale wepesi unadumbukiza tu.
Ona afuko anavyosebenuka.
Tuendelee sasa, tuendelee.
Kwa hiyo tunasema Tanga katika swala zima la watu kufanya kazi ni asili yetu. Na ndio maana ukiangalia kwa nini viwanda vimekufa, pana njia mbili. Njia ya kwanza, nataka nizungumze hapa tuelewane sana. Wakati tunapata uhuru miaka hii ya 61 ilikuwa bado nchi yetu haina ugonjwa wa ukimwi. Sawa eh? Kwa maana kama ilikuwa hakuna ugonjwa wa ukimwi, tunazungumzia nguvu kazi, labda tutaita 61 nguvu kazi ilikuwa ni 100% au 99%. Kwa hiyo kama unapata virusi, watu wanapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, tayari nguvu kazi itapungua. Kwa hiyo inapopungua nguvu kazi, hata uzalishaji wa viwanda utakuwa uko chini. Jambo la pili ambalo limerushusha uchumi wa Tanga ni pale tulipoamua kila rais anaingia madarakani anakuja na sera za kuongoza kipindi chake cha miaka 10. Alipoingia Rais Mkapa, tukaingia kwenye nukta ya ubinafsishaji. Hapa ndipo tulipokwenda kuharibu kwa Tanga, nasimamia Tanga, lakini kwa Tanzania nzima, lakini bezi yangu naiweka kwenye hoja za Tanga.
Kwa Tanga ya.
Tulipoingia kwenye ubinafsishaji hatukufanya research ya kutosha.
Kujua hawa wanaokwenda kubinafsishiwa wataendeleza viwanda au watahamisha rasilimali na vifaa kuhamia maeneo mengine. Moja kati ya kitu ambacho hapa Tanga wakoloni waliifanya Tanga kuwa ndo railway kubwa Tanzania, kwa maana ya kwamba vifaa vinavyotoka Ulaya vinakuja bandarini. Ukifika bandarini kuna reli ambayo inatoka kwenye bahari, yani inatoka bandarini inakwenda mpaka yadi ya railway. Lakini leo railway imehama, ya ufundi umehama, umeenda Kilimanjaro. Simaanishi na chuki, ila tueleka uwazi. Sasa hebu niambie, vile vinavyotakiwa kutoka Ulaya vifaa kwenye bahari twavipitisha wapi sasa? Kwenye mlima Kilimanjaro? Pataendeleaje hapa Tanga? Lakini mwisho wa siku vile vilivyobinafsishwa havikuendelezwa. Sasa kama mtu mwenyewe ana kikopo chake cha ugoro, afunua anusa, wamnyang'anya wakificha, alafu amwambia piga chafi, apige na mguu. Kwa hiyo mifumo ya kisiasa iliharibu mfumo wetu sisi wa uchumi.
Mtazamaji, kama unaangalia kipindi ni Chetunichetu, vijana wanajaribu kufunguka, wana uchungu kidogo. Hata Msei hapa anavyoongea, anaongea akiwa anamaanisha uchungu, kwa nini Tanga ile ile miaka 5 10 iliyopita iko vile vile. Na hii ni kutokana na swali lilomswali kwamba ilikuwa inaongoza kwa viwanda, elimu imeanzia hapa, sijui viwanda vingi vilianzia hapa. Sasa hivi magofu ndio yanaanzia hapa. Sasa kidogo kuna walakini ndio anajaribu kufunguka kwa mtazamo wa vijana.
Yeah. John Pombe Magufuli ni rais mzalendo sana, na wakati mwingine anapigwa vita na yale majitu ambayo hana moyo wa kweli na nchi yetu. Kwa sababu gani? Huenda zile harakati zake za kurudisha uchumi wa viwanda zinapokwenda kushamiri, kuna madhambi ya watu walioyafanya ya kuua viwanda yatakuwa wazi. Kwa wanajaribu kumkwamisha kwamisha ili mradi asiende, lakini nataka nikuthibitishie huyu jamaa atafanikiwa, kwa sababu leo naamini kabisa na ninafahamu rais huyu anafahamu Wanatanga ni wazalishaji, na anajua kwamba Tanga kumekuwa sasa kuna magofu, na yeye hayuko tayari kuona sehemu ya nchi yake inabaki kuzungumzwa vibaya.
Kwenye issue nyingine ambayo nataka kujua, maadili kwa vijana na wazazi.
Ndio
Je, wazazi wanatenda haki kwa vijana wao na vijana wanafuata yale mifano mizuri ya wazazi?
hawatendi haki. Wazazi wengi sasa hivi wamekuwa wanakimbia majukumu yao, yaani wanakuwa ni unresponsibility, zile uwajibikaji zao hawana shughuli nazo. Utakuta baadhi ya mababa anaamka asubuhi hajui familia yake itaendaje, na wala hajali, don't care, vyovyote sawa, na atarudi saa 6 atahitaji yale. Wewe brother, wewe mzee, wakuta ugali umewekwa hapo mezani umewekewa ugali na samaki mkubwa, ujue samaki atoka baharini, na kama samaki atoka baharini, jua kuna mtu aitwa mvuvi kamvua. Sasa jiulize, kutoka kwa mvuvi mpaka kwenye sahani ya mkeo kafikaje? Usikimbilie wewe tu kumla, lazima uwe na elimu kidogo ya kufahamu hilo.
Bwana, tunazidi kuvinjari Tanga, kwa hiyo msishangae sana. Tuko na shikaji kijiweni hapa, tunaendelea, tunasubiri kahawa.
Yeah.
Kahawa tayari hapa bado?
Ndio anarekebisha.
Alikasusu?
Mambo yote yapo hapo.
Kila kitu.
Tanga si ndio Tanzania?
Haya bwana.
Chetu ni chetu.
Kitabaki kwa chetu.
Chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu. Tanga ni yetu, Tanzania ni yetu. Rais Magufuli ni wa kwetu. Karibu Tanga.
Naamini mpaka hapo utakuwa umeshamaliza kunywa mtori na bakuli limebaki na nyama mwishoni. Hii ndiyo Tanga ya Wadigo, Tanga ya Wasambaa, Tanga ya Wazigua, Tanga ya Wabondei. Wazee walisema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo akifungua kinywa tu maji yanajaa mdomoni. Tumefikia tamati ya makala hizi za Jiji la Tanga. Chetu kitabaki kuwa chetu. Chetu ni chetu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia.